Ya watu na makazi. Sensa ya watu na makazi ni zoezi la kuhesabu watu wote na makazi yao na uchumi wao na shughuli zao na huduma za jamii wanazofanya na maswali mengine ambayo nitaongea hapa. Kwa hiyo sensa tunahesabu kila nyumba watu mko wangapi, na tunamuuliza mama na baba na makazi yao, nyumba wanazo ngapi, viwanja na uchumi wao na shughuli yao ya kiuchumi wanavyofanya. Kwa hiyo naomba mnisikilize. Utaulizwa maswali haya yafuatayo siku ya sensa. Wote mtayajibu kadiri nitakavyoelekeza. Cha kwanza, utaulizwa umri wako. Sema una miaka 50, una miaka 60, una miaka 10, sema. Cha kwanza utaulizwa una watoto wangapi? Wataje kwa idadi. Wanaume wangapi? Wasichana wangapi? Wanafanya nini? Sema. Huyu bado ni mwanafunzi, huyu chekechea, au darasa la 7, au form 4, form 6 au chuo. Taja. Lakini kwenye familia hiyo watakuuliza elimu yao au elimu ya wewe baba au mama ni elimu kiwango gani? Kwa hiyo tunataka tujue kiwango cha elimu katika kaya yako hiyo. Form 4 wako wangapi? Darasa la 7 mko wangapi kwenye hiyo kaya? Wanaosoma shule za msingi darasa la 5 wako wangapi? La 6 chekechea, au wenye degree nyumba hiyo wako wangapi? Wenye degree ya pili masters au wenye PhD degree 3. Ndiyo maana ya kuhesabiwa. Wenye nyumba mbili, labda siku hiyo ya sensa umelala kwa bibi mdogo au bibi mkubwa, hakikisha utakakolala uamkie hapo, usiondoke. Kama una wanawake wawili, siku hiyo ukichagua kulala kwa bibi mdogo au bibi mkubwa, basi usiondoke. Zoezi la sensa litaanza asubuhi sana. Wale wazee hasa Amanda mnaenda ziwani, siku hiyo usiondoke kwanza. Hakuna kwenda kwenye kilimo wala kwenye ufugaji wala kwenye kufanya nini. Kaa nyumbani hapo hapo mpaka uhesabiwe, mpaka ile tume irudi ije ikuulize ndipo anza kuondoka. Maana unaweza kufika watu wa sensa wanakuja nyumbani kwako saa 2 bado uko ziwani. Wanamuuliza mama, baba yuko wapi? Hayupo. Yuko wapi? Yuko ziwani. Alafu ushangaa anakuja ameshapishana tena watu wa sensa, alafu atakuta yeye hajahesabiwa. Ni hatari sana kwa taifa. Naomba sana, andaeni mazingira yote tarehe 22. Ndio maana hata shule zitakuwa zimefunga siku hiyo. Itakuwa Jumanne. Ni siku ya kazi, lakini serikali imesema sio siku ya kazi. Hiyo siku watu hawataenda makazini. Sio siku ya kanisani wala sio siku ya msikitini, sio Ijumaa. Sasa utashangaa saa 2 asubuhi hapa tunaanza kuwaona watu hapa wanakunywa pombe hapa. Mlalemwe. Hesabiwa kwanza, alafu ndipo tunakuwekea na kale kaalama kale. Haya, taarifa kuhusu kilimo nimeshasema. Watakuuliza una ekari ngapi? Sema una ekari 3, ekari 2. Tunataka tujue hali ya umaskini wa Wanasongwe na utajiri wao, hali ya utajiri wa Wasongwe. Kama sehemu za madini watasema sisi hapa shughuli zetu za kiuchumi ni uchimbaji wa dhahabu au uchimbaji wa madini adimu duniani kule Ngwala. Ninyi hapa shughuli zenu ni uvuvi na kilimo na ufugaji na biashara. Kwenye kaya kuna wazee waliozidi miaka hiyo 70 na ngapi ya tasafu. Kama wapo anapata tasafu sema ndio au hapana. Sawa jamani, eh? Watakuuliza maswali. Na msiwafiche wazee. Kuna watu wengine wana tabia za kuficha watu ndani. Msiwafiche wazee, waonekane ili serikali wasaidie. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayeupiga mwingi huyu, anataka ajue tuko wangapi ili atupatie msaada wana Songwe, wana Manda, wana Namkukwe, wana Magamba, wana Udinde, wana Kanga, wana Tete, wana Kapalala, wana Gua, wana Patamela, wana Saza, wana Mkwajuni, wana Chang'ombe. Kwa hiyo msidanganye taarifa. Lakini vile vile kutakuwa na taarifa za anwani za makazi. Sema hapo ulipo unakaa wapi? Baba na mama hapo mlipo ni kitongoji gani? Kijiji gani? Mtaa gani? Tunataka tujue kama zoezi la makazi linaenda vizuri. Unakaa kwenye mtaa gani? Kama una mtaa utaweka X, maana yake wewe hujatambulika kwenye makazi. Tutamuuliza veo na afisa mtendaji, mbona hapa hakuna mtaa? Wakati zoezi lishapita, tuone je tulirudie? Ndio maana ya sensa. Sensa ya watu na makazi.
Tunataka tuwatambue Watanzania huko waliko, wanafanya nini, wanaishije, wanakufaje, wanazaliwaje, wanakulaje, biashara zao zikoje, umri wao ukoje, wanawake wa kike na wa kiume, wazee wako wangapi, wazee wa kiume na wa kike, walemavu aina fulani wanatokea wapi? Kuna mahala fulani ukienda kwenye jiji fulani unakuta walemavu wengi hata 7. Ukipishana na tatu kwa njele huyo. Umakwenda au ana akili ha? Unakuta kijiji kimoja watu 7. Sehemu zingine hakuna kabisa. Sehemu zingine unakuta watu wana vichwa vikubwa kamdomo kadogo. Hivyo hivyo. Sehemu zingine watu hana miguu, alizaliwa hivyo hivyo. Sehemu nyingine mtu matumbo makubwa hivyo. Sasa Mheshimiwa Rais anataka kujua ndani ya miaka 10 ya sensa, toka tumefanya sensa mwaka 2012 mpaka leo, katikati hapa tumepata vilemavu wangapi na ulemavu ni wa aina gani? Mmenielewa jamani? Na kwa sababu atakwambia unatumia maji gani? Utasema na maji lakini natumia maji ya ziwa Rukwa au maji ya bomba sina. Kwa hiyo kuna taarifa mbalimbali ndio utakuwa unauliza kwenye yale majedwali. Taarifa za huduma za jamii kama vile umeme. Una umeme Manda hapa si bado? Sema hamna. Taarifa za barabara, mna barabara Manda? Hamna. Taarifa za elimu, mna shule hapa Manda? Ipo. Sekondari mnayo, ipo. Zahanati mnayo, ipo. Si ndio jamani? Ndio huduma hizo. Mna soko? Ndio. Siku hiyo. Sawa jamani? Hakuna swali lingine zaidi ya hapa. Hakuna kusema kama unasali dini gani. Hakuna maswali hayo. Wewe si Muislamu, wewe Mkatoliki, wewe Moravian, MKKT, hakuna. Hakuna maswali kusema wewe ni kabila gani, wewe ni Msukuma, wewe ni Mbungu, wewe ni Msongwe. Hakuna maswali ya namna hiyo. Kwa hiyo msiogope, muwe huru wa Tanzania. Sawa jamani? Hakuna maswali mengine mengine ambayo mimi sijasema hapa. Watauliza maswali kama nilivyosema. Jamani, nani ameelewa maana ya sensa? Wote mmeelewa? Walioelewa nyosha mkono siku ya sensa. Walioelewa maana ya sensa. Walioelewa nyosha mkono mlioelewa. Au nirudie tena? Mmeelewa eh? Nimefurahi sana kama mmeelewa. Kwa hiyo mimi napita kila kijiji kuelimisha mambo ya sensa. Tarehe 23 mwezi wa 8 ndio siku ya sensa. Kuamkia tarehe 23. Kwa hiyo 22 jiandae wewe mama, kama mboga unapeleka mbali, jiandae wewe na mboga ili usiondoke nyumbani mpaka sensa ipite. Wakipita unaweza ukaendelea na shughuli zako. Sawa jamani eh?